Mkurugenzi wa mashtaka nchini Bwana Biswalo Mganga amepiga marufuku tabia inayolalamikiwa na wananchi inayofanywa na baadhi ya maofisa wa vyombo vya dola vilivyopewa mamlaka ya kusimamia sheria na haki ya kuwasafirisha na kuwafungulia mashtaka watuhumiwa wa makosa mbalimbali kwenye mahakama zilizoko nje ya eneo lilikotokea tukio. Mwanahabari wetu Audax Butiganzi ana taarifa zaidi.
Biswalo amepiga marufuku hiyo akiwa mkoani Kagera kwenye hotuba yake ya ufunguzi wa ofisi ya taifa ya mashtaka iliyofunguliwa wilayani Karagwe ambayo itahudumia wananchi wa wilaya hiyo na wilaya ya Kyerwa.
Mtu ashtakiwe kwenye maeneo anakostahili. Kwenye kata yako ambako kuna mahakama ukampeleke kwenye eneo jingine. Muleba nimekutana changamoto hiyo. Mahakama ya mwanzo iliyoko kwenye kata fulani, tukio lilikotokea, mtu anamtoa kwenye kata hiyo anaenda kumshtaki kwenye kata nyingine ya mbali ambako anajua wana ushirika pengine na watu walioko huko.
Upande wake askofu wa jimbo la Kanisa Katoliki la Karagwe Almachius Rweyongeza amewahimiza wananchi waendelee kumcha Mungu, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Karagwe Godwin Kitonka akiahidi kutoa ushirikiano kwa ofisi hiyo.
Ninyi nyote kwa kusimamia haki, kwa kusimamia amani, kila mtu kwa nafasi yake.
Dr. John Pombe Magufuli ya kuwasogezea huduma muhimu wananchi wanyonge ili wasipate shida ya kupata huduma mbalimbali ikiwepo huduma ya mashtaka ambayo ni huduma muhimu sana.
Baada ya kufunguliwa ofisi hiyo, nao baadhi ya wananchi walikuwa na
Wanakaragwe tumepokea kwa furaha kabisa, maana kuna watu walikuwa wanakosa haki zao kama wamama wajane na watu ambao wamekuwa na tatizo ya migogoro ya ardhi.
Ripoti kutoka katika maeneo ya mji mdogo wa Kayanga ulioko wilayani Karagwe mkoani Kagera. Mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.